Yesterday, William Samoei Ruto toured Migori County.
Tulikubaliana Muhuru Bay tunajenga paya, Muhuru Bay tunajenga soko, Muhuru Bay tunajenga fish landing site. Na huyu Hassan Joho yuko hapa leo. Huyu muungwana ako na amri ya kuhakikisha ya kwamba tunajenga fish landing sites tatu mpya hapa Migori County, ili hii Migori ibadilike na miradi na mipango ya maendeleo. Migori hoye! Migori hoye!
And William Samoei Ruto was attending the tournament of Junet Mohamed.
Mimi kwanza nataka nimshukuru rafiki yangu Bwana Junet Mohamed kwa kupanga ili tuwe na mechi hii ya fainali leo. Tumeona hapa vijana wa hapa Migori wako kiwango ya juu sana. Wana Migori, jameni, mjipigie makofi, mko noma tu sana. Hawa vijana ni noma, si noma bwana? Si ni noma sana hawa vijana?
In case you are watching us for the first time, kindly please click that subscribe button, then allow the notification buttons to be on. Whenever you're producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. Alright guys, William Samoei Ruto take that advantage to start to seduce or rather to campaign for his re-election, seeking votes from people of Migori.
Nyinyi watu wa Migori, mtapigia mtu kura mwenye hana ajenda, mwenye hana mpango, mwenye hana sera, mtampigia kura? Mtu ya kumangamanga tu ati yako na sura mzuri? Kwani sisi tunachagua mtu ya sura ama tunachagua kiongozi wa kutupeleka mbele? Tuko pamoja? Migori hoye! Migori hoye! Wale jamaa wakuje na agenda na wakuje na track record yao, watuambie, mimi I am ready to demonstrate my track record. I am ready to demonstrate the plan that I have for this country. Watu wasiseme kama wewe unasema mpango ya kupeleka Kenya first world haifai, wewe utuambie unataka kupeleka Kenya wapi? Ama namna gani, my friends? Wengine wanasema kwa sababu tumesema tukue kama Singapore, wengine wanasema tukue kama Somalia. Wale ni watu wapumbavu sana. Ama ni aje bwana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mwaka mpya tutatembea safari hiyo pamoja.
And William Samoei Ruto used that opportunities to start to persuade to the people of Luo Nyanza, especially Migori and the people of ODM, that they need to plan themselves. Yafaa wajipange so that they can form the next government. And the next government they're going to form between ODM party and that party of William Samoei Ruto, UDA party. Akiwaambia jipangeni na mimi nijipange, then we shall form this government of 2027 together.
Serikali pamoja. Nyinyi mko tayari ama hamko tayari? Mko tayari ama hamko tayari? ODM itajipanga. Zamani nilikuwa nasikia baba akisema ODM, mnasema tuko tayari. Mko tayari kweli? ODM. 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 Mko tayari? Hebu nione wala wasema tuko tayari. Mko tayari? Na mimi pia niko tayari na wale wengine. Sawa sawa.
And as we all understand, William Samoei Ruto is a very smart politician. And William Samoei Ruto used that chance to start to talk about some of the development that he is bringing in Migori. One of them being that ground that he has already said pesa zishatolewa, the next tournament when he will be touring again in Migori County, Moso Suna East, then they will be playing that tournament in a very decent ground.
Na watu wa Migori, vile nimefanya, nimeona hiyo stadium kufikia mwezi wa 6 mwaka huu, hiyo stadium itakuwa tayari. Hii finals mumecheza hapa katika uwanja huu wa primary school leo. Next year hiyo finals tutachezea kwa stadium pale. Migori hoye! Migori hoye!
And from that, William Samoei Ruto also took that advantage to lecture the loyal opposition that the people who does not have any plan, that the people just yani ni kuongea tu, but whatever ukimwambia okay, in leadership for this certain of years, bring your record, they cannot bring anything. And as we all understand, he was referring to Kalonzo Musyoka.
Tunashindana na wao, mimi nawajua. Nimewauliza maswali juzi, wameanza kuregarega kutapatapa. Nimewauliza maswali juzi, nyinyi, mambo mawili ni ya muhimu kwa hii siasa. Kwanza, ukuwe na plan na sera na mpango na agenda. Ya pili, ukuwe na track record. Ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi watu wa Migori, kwani hapa Migori mtu anachaguliwa kwa sababu ako na sura mzuri? Si anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Kama mtu amefanya kazi miaka 5, si analete rekodi ya miaka 5? Kama mtu amefanya kazi miaka 20, si analete rekodi ya miaka 20? Kama umefanya 40 years, kama jamaa mwingine, si alete rekodi ya 40 years? Kama hana record, atembee nyumbani mbio mbio. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana? Si kila kiongozi akuwe na rekodi yake? Yes. Huwezi kuwa umekuwa uongozini miaka 20, miaka 30, miaka 50, you cannot account for your leadership. That is what I have said and I will insist. Na hawa watu nitawasukuma mbaya sana mpaka watuambie rekodi yao iko wapi. Ama namna gani? I must say this. Leadership must be accountable. Every leader must account for their time in leadership. And if you cannot account for your time, if you have no projects behind you, if you have no agenda behind you, forget about leadership in Kenya. We want to move ahead as a nation.
It is now clear that the people of Luo Nyanza has begun to impress William Samoei Ruto. Just like William Samoei Ruto used to spend most of his time in Mount Kenya region so that he can secure presidency in 2022, he is now using the same same script to the people of Luo Nyanza. Kwa sababu you cannot tell me that something like a tournament, a constituency tournament, it was something that yenye inaweza leta all state machineries together with the president just to attend that tournament. That is now another way of campaigning, and they are using these tournaments that, and they are using these December tournaments again to lay that momentum that they will end with it in 2026, so that at least when opposition are now busy, wanasema zika huyu jamaa na tochi, wengine wanasema do this, wengine wanasema do that. William Samoei Ruto is busy laying his ground on how he will begin his campaign. William Samoei Ruto is winning the support of Luo Nyanza haraka sana jinsi alivyo win the support of the Kikuyu nation. What is your take, guys? Drop it in the comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, guys, again, peace and love. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.